Mimi alhamdulillah namshukuru Mungu, niko salama. Hofu na mashaka ni kwako pia mzee wangu.
Sasa kidogo, inua kidogo kwanza.
Vipi sasa, habari za leo?
Leo salama kidogo, Mungu anasaidia.
Basi na mimi ndo mida nahitaji kuingia huko maskani kidogo kutizama kama Allah ataruzuku chochote. Ndo hata niingie saa barabarani huko.
Sawa mwanangu, Mwenyezi Mungu akubariki na mambo yako.
Amin, amin.
Akufungulie milango ya riziki.
Amin.
Utakachokitafuta kipate kwa haraka mwanangu. Naona hali babako niko nayo nzito sana.
Amin kabisa. Bila shida baba yangu, pole sana. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa inshallah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala.
Nashukuru sana. Ndio. Inshallah, inshallah.
Alafu Mariam, ujitahidi sana kwa karibu na mzee. Sawa. Jitahidi chenye mzee anataka chote kifanye na usiende mbali sana na mzee. Sawa. Haya mzee wangu, acha mimi niweze kuomba ruksa.
Inshallah.
Na imani inshallah tutazidi. Haya. Mbakie mzee.
Safari njema.
Ah, we Aiman, kaifa dudu? Mimi niko nyumbani natulia zangu bana, muda si mrefu nitakuwa nimeondoka, lakini sasa unajua tena hao walimu wako wana makaptula wamenitimua. Hatari sana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Dada, ndo naamka saa hizi?
Mbona hukwenda shule?
Ah, shule. Basi unajua kama nimekwambia tangu jana kama nimefukuzwa sababu ya pesa.
Hapa nimesahau.
Eh, ndio maana niko hapa.
Basi mimi naenda kuonana na yule mzee. Anipe hela mimi nitafanya kupatia kesho.
Sawa.
Basi bye.
Lakini mimi baadaye nitakuwa naondoka, sitabaki hapa.
Basi utafunga mlango utie funguo sehemu.
Hamna tatizo.
Bye.
Eh. Take care.
Sijafe, uko nibia.
Wa. Kame umedhania hapo mstari.
Kamefika wapi?
Mu hapo mstari.
Acha uongo, uko mwizi uenda.
Achilia.
Ausha pesa, ametinzia hapa. Utabisha, hautabisha, toka hapa. Leta. Salamu alaikum. Nitampata mzee. Mzee kuna mama mwenye mshi. Anakuja mzee.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba. Mjambo.
Jambo.
Maana mkumpa mgeni kiti.
Ah, wala sikai.
Nakusikiliza mwanangu.
Nilikuwa nakuja kuchukua ile amana yangu. Maana umeniambia nije leo na nimekuja.
Kwa kweli nilikuwa nafikiria kwamba inaweza kupatikana, lakini naona kwamba kuna ugumu fulani umeingia. Sijui kama unaweza ukaja kesho basi mwanangu, nivumilie kwa hili.
Hivyo hizo kesho zako zitaisha lini?
Maana kile nikija uje kesho, nikija uje kesho. Hivyo nifikiria mimi sichoki au?
Najua unachoka, lakini mwanangu nakuomba unihurumie.
Au unanifanyia makusudi? Labda unanifanyia makusudi, wewe unasikia raha nikiwa nakuja kutafuta ni unaona. Basi sikiza nikwambie, mimi sina maneno mengi. Kwa siku ya leo ninakuacha. Ila kesho lazima niende na hela yangu, maana nishakuchoka sasa.
Nami. Salamu alaykum. Ewe naye bana, marage hapa hata hujafagia.
Nata hizo nguvu sasa kufagia.
Kulikoni?
Na hasira hiyo.
Hasira nini tena?
Si huyo mzee kule kwa nyumba yetu. Yaani anaikaa kama vile ni nyumba yake. Hana stress, hana nini wala nini. Yaani ameikaa kabisa, ametulia kama vile nyumba yake.
Sasa mimi ukiniambia amekaa na stress ametulia, ha? Nikueleweje? Na wakati umeniambia kwamba leo unakwenda kuchukua pesa. Sasa ukiambia amekaa ametulia, sasa anakosaje kutulia? Siku nyumbani kwake ametulia kweli?
Yaani na leo nimeenda ila na leo hakunipa kaka.
Hata kidogo basi nielekeze ni wapi mimi niende niongee naye kama mwanaume mwenzake.
Kwa kuwa mimi nimeshindwa, wewe ndio utaweza. Yaani mimi niko mkali na unajua mimi ni mkali na sina adabu hata moja. Lakini nimeshindwa kifuri, sasa wewe utaweza.
Hapo sasa kusema una adabu hapo ndio umekosea.
Yaani nimesikia kama vile nimpige hata makofi.
Tusikizane kitu kimoja dada Mary. Ukisema kama huna adabu hapo unakwenda kukosea. Unajua nini ambacho kimemfanya na hiliki Firauni? Alipiga hapo. Mimi ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu aliyekuwa juu, yani juu zaidi kabisa, yeye kajipiga kifua. Sasa kama huna adabu maana yake umezidi mipaka yako. Sio kitu kizuri katika dini, hata Mungu hapendi.
Nimeanza mawazo sasa. Mimi naongelea hela, mtu atulipe hela unaleta mawaidha.
Ha? Usipate kiburi ama jeuri, anastahili kuwa yani anaonekana ni jabari mwenyewe, ni Mola peke yake, sio wewe. Alafu kitu kingine nikwambie. Dada yangu, usioni maisha. Dada yangu, usioni maisha. Maisha magumu, watu wengi wanapitia mambo magumu sana. Wewe umekaa hapo umetulia, upango mkubwa mashallah, mama na baba wametuachia, una enjoy. Kuna watu wengine hapo nje, oho, kama amekosa leo, kuwa na subra, maana subra yavuta heri.
Kama ni subira nishavuta sana. Ina maana wewe unataka kumaanisha ni muache aishi pale kwa bure au? Ni muache aishi pale kwa bure? Ni muache aishi pale kwa bure kisha wewe unaniambia nina shida kitu fulani, nina shida hela nini? Usiniambie sasa. Usiniambie kama unasema sisi sijui subira sijui nini. Nimekuta kuambia kama hapa niko namwambia nani.
Samahani dada yangu, samahani, maana ukishaga anza umalizi. Ila tu kimoja ujue subra yavuta heri, subira jambo la heri.
Ah, nenda huko bwana, usinichanganye hata mara dudu.
Mary ukiwa nayo. Dada Mary.
Kama nimwadisie. Siku nikijinyamazia, bora anataka kuniletea Firauni, akafanya nini, akaenda akafanya nini? Ah. Kesho utanitambua wewe mzee.
Umeona kama ucha. Kwanza tumekaa na atakaye kuanza atakaye kuchukua saa ngapi?
Unajua ndugu yangu, wabosi wa kisasa hamna mzima.
Hamna mzima kwa muda imekwenda.
Ye, anakwambia saa 9 utamwona saa 11.
Wewe njoo sasa. Si ndio unapima barabara? Sawa. Shuka, utaona tofauti kama kuna kiborozi kana pengama kidogo njoo. Utaniona nimekaa na ndugu yangu hapa. Nimekaa kumawe, wewe njoo mami. I love you.
Ndio mambo yako.
Piga pakua pa pakula.
Najua sana. Yaani hata kwenye garaje pakipita mweusi unakodoa.
Acha man.
Sina kujua kama bosi wangu.
Tufanyaje kijana? Dunia hii. Hakuna kujinyima raha.
Jifunze sana kuona mbali ndugu yangu.
Salamu alaikum.
Wa salama.
Salamu. Oh. Mami.
Yeah.
Mambo.
Poa sana.
Nakuona mashisha.
Mambo.
Oh, shemu kama shemu.
Yeah.
Salama. Za nyumbani.
Safi tu.
Sio sasa baba.
Haina noma ndugu yangu. Mara tunatembelewa wale shemu.
Mcheshi sana rafiki yangu.
Mimi nilikuwa nimekuita kwa sababu tuonane. Kwanza siku nyingi nimekumisa, alafu nilikuwa na shida moja. Na nataka sana unisaidie kwa.
Shida gani tena?
Unajua tu mambo ya familia, nilikuwa na shida ya pesa.
Una shida ya pesa tena?
Ndio.
Si ndio niambie pesa ngapi ya nini? Kuwa huru basi.
Naona tu aibu, lakini sina cha kufanya.
Usiwe na aibu. Si unajua ni mpenzi wangu, siwezi nikakunyima kitu ambacho ni kwa hela.
Sawa basi, mimi nahitaji pesa sawa na 150,000.
Tu tu.
Ya tu 150,000.
Wala usiwe na hofu, ila kwa sasa hivi sina namna. Ila kesho saa 5 nitakuwa nishakupa hiyo hela.
Subiri kwanza. Kweli?
Kweli, yani kesho saa 5 nitakuwa nishakupa hizo hela kwa sababu kuna mtu namtegemea. Atanipatia hela yangu.
Hapana kwanza. Mie basi, mimi nasikia mna. Kweli kesho.
Kweli be.
Nakupendaga sana mama.
Nakupenda pia.
Unajua kama wewe ni mrembo wangu. Naona jinsi anacheka.
Usijali be.
Mary, yaani una jina kama dada yangu. Kweli.
Na mama dada yako anaitwa Mary?
Ndio dada yangu.
Hey. Basi natamani siku moja nimuone.
Mami, utamuona usijali. Nakupenda sana.
Na nina shida ya kuona kwenu be. Nione familia yako, nione unaishi wapi.
Wewe usijali, usijali mama, tuko pamoja. Sivyo mami? Nakupenda sana. Ah, salamu alaikum, salamu alaikum.
Ah, waalaikum salam. Ah, karibu mwanangu.
Vipi hali? Salama mzee.
Sasa tupokee kwanza mzigo.
Hamna tatizo.
Karibu kwanza, karibu.
Oh. Nachoka kabisa mashallah.
Mashallah.
Ni hatari.
Hey, hongera mwanangu. Ah, kuzama na miraha.
Mimi mwanao. Pole sana.
Baba najisahau, kwa furaha nyingi mpaka najisahau. Na leo nitakula vizuri. Umeniletea viazi.
Ni kawaida mzee wangu.
Mwanangu nilikuwa na miaka sili viazi. Mariam.
Basi pole sana mzee. Pole sana. Pole sana. Sasa kwambia tulia mzee wangu.
Mwite mama.
Sasa unapandisha pandisha sana sauti. Mariamu! Mariamu! Mariamu!
Abe kaka.
Njoo, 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 njoo.
Nakuja.
Fanya haraka mwanangu.
Sawa.
Mwanangu. Viazi hivyo kaka kukuletea.
Anda.
Yaani andaa vizuri kwa sababu nina hamu kweli, alafu nina njaa kali. Mwanangu katoka.
Kaka, viazi. Kaka ongera kaka.
Asante sana. Kamwandalie mzee basi.
Wai mara moja, wai kwanza.
Vipi sasa mzee wangu wa hali za hapo?
Kwa sasa kabisa yani furaha imenizidi mpaka najikuta hali kama inataka kurudi mwanzo, lakini nitajikaza hivi taratibu tu itakuja.
Pole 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 mzee wangu, itakuisha inshallah.
Naona mambo yaliyo yako mazuri.
Ah, ni hatari, ni kujitahidi tu, si maisha tena mzee wangu.
Alafu
Maisha ni hatari. Naam. Ni sawa.
nimekohoa sana, kinasikia naumia mkifua.
Sasa.
Sasa mwanangu, amana ya mwanzo hujaikamilisha.
Ni hatari sana mzee wangu. Najitahidi ala kuli hali kupambana ili niweze kuona kama naweza nikakamilisha hilo jambo kwa kweli.
Yule binti amekuwa hapa leo asubuhi.
Naam.
Yaani ameniaibisha, hadi nimekosa namna gani nitajitetea. Yaani ndio hivyo, lakini sasa jitahidi sana mwanangu.
Sijui yule binti anahitaji nini. Lakini awe na subra mzee wangu. Mimi na imani kila kitu tutamaliza. Yaani yule binti basi haoni kama miaka imeshaenda, haoni kama unaweza kuwa kama baba yake, lakini ila yote sawa sawa. Basi Acha niende nikamtizame rafiki yangu Bwana Hamza, nione kama angalau kuna chochote ambacho anaweza kanipa, ila insha Allah ikiwa kuna chochote ambacho atanipa naweza nikashanaleta ili tuweze kumalizana naye. Mimi naimani hili jambo halitajirejea. Acha tupambane nione kama kwamba naweza nikamlipa ule binti kitu chake inshallah.
Mungu akutangulie kwa mambo yako utakayokwenda huko, fanikisha.
Ila basi acha tu nikapambane mzee wangu.
Sawa sawa. Ila usichelewe, dada yako akimaliza kupika uje tuchangie wote.
Hapa. Hapana, hapana. Nakuja inshallah, sitoka wewe.
Tumezulumu zetu nafsi kwa kuenjoy na kujana mavazi.
Bwana Hamza. Bwana Hamza.
Balala. Huwa albalala fi albalala fi balala balala.
Anaitwa Alhaji Maalim Bigi.
Na naam, unaona Samim kaifa dudu je?
Wajaa min Burundi.
Asalamu alaykum. Ndugu yangu, unakuja mimi kwanza nifanye?
Kuna misemo yako mingi ya unataka ufanye?
Kama ni
Mzee wa busara.
bwana, karibu bwana. Karibu, karibu ndani, karibu ndani.
Anaitwa hapana.
Yeah? Wingi.
Na maongezi tu kidogo na wewe alafu.
Basi. Tunaweza tuka lakini mwanaume sikae chini maana hapa ndio hivyo tena.
Ni kawaida, ni kawaida. Kwa sisi wa nani?
Sisi ni wazee. Unaona? Mzee mwenzangu wanaume.
Wanaume.
Ndugu yangu, wewe mguu wako paka kufika hapa ndugu yangu. Imekuwaje?
Yaani hapa nimehangaika. Usinione nimehangaika. Lakini nimekutana na kijana mmoja hivi fupi fupi. Fupi hivi wa Buhanza kidogo, anaitwa kama ni nani? Ameniambia jina la Mwenye Nono.
Mwenye ono.
Ule kijana.
Kijana wa ovyo sana. Kijana wa lakini tuzaniane kheri.
Mzee mwenzangu.
Wala ahlan wa sahlan marhaban bika kaifa dudu shay.
Wallahi wajaa min dude.
Kiarabu chako cha mchongo hicho ndugu yangu.
Unanikumbusha zamani. Nakumbuka zamani sana.
Unaibaiba misaada Waturuki huko unasema Kiarabu mchongo wewe. Pumbavu kama wewe hapo.
Salamu alaykum maajun ashfu na washfa Kiarabu.
Wacha.
Sasa ndugu yangu na shida. Nikaona hakuna mwingine mwenye naweza nikakimbilia isipokuwa wewe. Na wewe ni ndugu yangu, uko na shida ya pesa.
Nikisema kama sina moja kwa moja naona aibu. Lakini ukweli ni kwamba nisiwe tu mnafiki, kweli sina, lakini labda nikuulize kitu. Ushafika kwa Imani kumuulizia?
Ya bwana Imani hapana.
Hujafika?
Sijafika kwa bwana Imani.
Sasa ngoja. Acha mimi mpango wangu kwanza mimi nifikishe. Usindikize kwa bwana Ayman. Tuone kama tutampatia ile pesa alafu utamrudishia ukipata hela yake.
Mimi na imani hicho kitakuwa ni kizuri na itakuwa ni bora zaidi.
Hosi. Wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu sana. Hana bwana, bwana. Balala.
Yaani ukisikia kijana wa hovyo ni mimi. Mwanaume.
Wanasema bid'ati dalala. Wa kula dalala fi nar. Sasa hiyo sio dalala, ni balala. Wa kula balala fi pepo.
Wewe mwanaume, mwanaume.
Mwanaume.
Karibu mwanangu. Karibu. Karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Mbona kama umenishangaa?
Ya, kwa sababu nimetoka tu adabuni na kukuta na wewe umekaa katikati ya mlango mwanangu. Ndio maana nimeshtuka.
Kwa sababu umeniambia nije leo kuchukua hela yangu. Ndio.
Mwanangu, sina kama adabu sio nzuri. Naomba unionee huruma mwanangu.
Lakini kinachonishangaza, mimi sikuwa nakuuliza hali yako. Mimi nilikuwa nakuomba hela ya nyumba.
Basi subiria mwanangu aje, nitayaongea nitayamaliza.
Huyo mwanako unasema mimi nimsubirie, amenipangia nyumba. Mimi nimepangia na nyumba na wewe, nimeandikiana na huyo mwanako sijui na mimi sitaki kufahamu wala sitaki kujua hilo. Hivyo mzee una matatizo gani? Mbona wengine wapangaji wanisumbui wewe tu? Ina maana wewe una matatizo tu wewe mwenyewe kushinda wengine wapangaji.
Nione basi huruma mwanangu.
Huruma wa nini? Nimesha kuchoka leo, yani leo sitotoka hapa bila unipe hela yako.
Tazama.
Yaani leo kwanza kufuri yangu iko hapa. Yaani leo nipatia kufuri kwa huyu mlango. Hakuna kuingia. Nyie ndio wale wazee wachawi. Mnasubiria mtu aseme vibaya ili mumuue.
Sikiliza nikwambie, mimi sikuogopi na wewe uchawi wako hutoniweza. Kwanza leo yani natia kufuli hapa, hakuna wa kuingia tena.
Dameri,
Baby.
unamjua huyo? Ah, dada yangu huyo.
Lakini Mary, hivi kweli wewe ndio unaweza kuwa unamwambia maneno mazito kama haya baba yangu, mzazi wangu mimi aliyenizaa? Kweli Mary?
Lakini mimi sikuwa najua kama ni baba yako huyu.
Lakini nini Mary? Mary, lakini nini? Huyu ni baba yangu, halafu ni mgonjwa. Ona taibu, anaumwa. Muone hata huruma baba yangu.
Sikiza nikwambie baby, mimi niko namuomba zile hela ambazo wewe umeniomba.
Eh? Eh? Dameri. Kumbe mimi nabaki napiga makelele ya pesa. Pesa sizioni, manake pesa zetu unachukua na kwenda kufanya mambo yako, si ndio? Ndio michezo yako hii. Nyumba ngapi? 1, 2, 3 hadi 4. Unakula pesa mwenyewe, si ndio? Unafanyia ushenzi.
Baba, mimi naomba unisamehe.
Mary, acha kumnafikia mzee wa watu. Acha kujifanya kwamba kuna imani japokuwa huna imani yoyote hii. Balala. Mimi huyu hapa ni dada yangu. Unanisikia? Huyu hapa dada yangu kabisa, toka nitoke. Lakini hii tabia mimi nilikuwa sijui kama anayo tabia ya ushenzi kama na hiyo. Nyumbani kwetu sasa tuna tabia kama hizo. Mary, umetoa wapi wewe?
Baby, naomba unisamehe.
Tumekuia kwa maadili. Baba na mama wametufunza. Hata tumesoma madrasa. Hatujafunzwa hivyo Mary. Mtume mwenyewe anasema ya kwamba ishi fi dunya kaannaka gharib au wabil sabil. Ishi hapa duniani kama vile mpita njia ama mgeni. Wewe nini? Mama na baba wametafuta, wako wapi Mary? Wako wapi sasa hizi? Hivi unaweza kumchukua mtu kama makamo huyu, unamwona kama nani huyu? Hata baba sogei hapa hivi. Baba amekufa na umri kama huyu.
Lakini
Mary, mimi ni mdogo kwako, lakini inabidi nikwambie kwa sababu mimi ni mwanaume. Tena niuma sana. Sikujua kama uko na mandhari mabovu kama hayo. Unaniuzi kabisa Mary.
kaka, niombe msamaha basi, ndio nini sasa? Baba, naomba unisamehe. Nakuomba unisamehe.
Ah, balala.
Baby, naomba.
Tunaomba tu radhi, maana wanasema kwamba kullu ibn adam khata wa khairul khata tawwabun. Sawa? Kama imetokea tumetokea, lakini sio ndo malezi yake ambayo amelelewa na wazazi. Alafu baba, pole sana baba yangu.
Shapoa mwanangu.
Haya yote mimi nilikuwa siyajui, na kama unavyojua tu ni msukumo wa mapenzi ndio umempelekea kufanya haya yote.
Ndio.
Mimi ningemwombea tu radhi dada yangu, na imani haitorejea tena. Kama nimuelewa pia naye ameelewa.
Unajua mimi wote ni wanangu. Ningependa niwaambie kitu kimoja. Kitu ambacho kinahitajika katika maisha yenu ni mtu kuwa na subira. Na ile subira yako unaifundisha na kuwa na subira nyingine. Na pindi utakapokuwa na subira nyingine, utakuwa na ule huruma wa kumhurumia huyu na yule. Unaelewa mwanangu?
Ndio baba.
Mimi sina tatizo kwa sababu sisi tuliumbwa kusamehe. Alituumba na tusamehe kila siku. Alituumba kwa bure. Mabilioni ya watu wanamuuzi. Ila wote wanahurumia. Angelikuwa na hasira ya ziada, sisi sote tungeangamia. Kwa nini tusamehe?
Nashukuru baba. Nashukuru sana.
Mwanangu Balala, mwenzako muelewe, alikuwa afahamu chochote. Muelewe kwa sababu ni binadamu kama sisi babake alivyozungumza. Mimi sana hali yangu naona kwamba mtanisamehe wanangu, nadhani nikaenda kupumzika.
Ndio baba, nitaenda kupumzika. Na kingine nitaka kuongezea, mimi nitarizika na hizi nyumba zingine.
Ndio.
Hii nakuachia uwe huru, uishi unavyotaka. Yaani kwa bure, sitokuomba hata tena wala sitokusumbua.